Hatujui wako maeneo ya wapi na wako wapi, sababu hatujakuwa na any communication na simu zao haziendi through. So guys, let's continue praying for Pastor Nancy and True K family as all. Wote wote juu walikuwa waende mlimani kuomba. Hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official. Na kama kawa kama dawa tumerauka na bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha, kuweza kutupatia nguvu, kutupatia usiku mwema ama ni usiku safi. So guys, thank you so much for the love and support. Bado tunaendelea kupiga kazi, nyinyi na nyinyi mnaendelea kutuonyesha mnaweza penda kazi yetu, manake naona tumefika 6.2K subscribers. Niliweza kuambia tunaelekea 7K, twende 8K, tutoke 8K twende 10K, tutoke 10K, hivyo hivyo tukisonga tukisonga na Mwenyezi Mungu naye akibless, si ndio? So guys, mimi niko poa, niko best, ndo nimerauka nikaona niongee na nyinyi sababu actually naonanga tu kama sijaongea na nyinyi guys, naonanga ni kama si feel comfortable. Siku haiwezi pita kama sijafanya communication na nyinyi. So guys, mimi update yangu leo ni actually hata sio update, nimekuja hapa kuweza kuambia tuweze kuombea True K family, manake jana ilielekea kwa msitu na Pastor Nancy kuweza kuenda kufanya maombi na hawakuweza kuingia hiyo live na hakuna any update yenye imeweza kutokea. So hatujui wako maeneo ya wapi na wako wapi, sababu hatujakuwa na any communication na simu zao haziendi through. So guys, let's continue praying for Pastor Nancy and True K family as all. Wote wote juu walikuwa waende mlimani kuomba na vile waliweza kutoka jana wakawa inafaa waingie live. Hata mkiweza ona kwa channel huko kwenye True K TV kulikuwa kumeshafanywa schedule, walikuwa washa schedule live but nothing happened. Live ilibaki hivyo ikiwa imesheduliwa, hakuna mtu ameweza kusema ni kipi kilitokea ama ni nini ilifanyika mpaka sasa hivi. But after here ama after nimemalizana na hiki chenye nafanya, hiki chenye nafanya, I'll have to nitaanza kufanya communication sasa, sababu vile kulipambazuka hakuna mtu yeyote mwenye ameweza kufanya communication kusema tuko maeneo fulani na hivi ndo hivi ndo kunafanyika. But wacha tusiseme labda wako kwa labda kitu kibaya kimewatokea, sababu maybe unaweza pata ni mahali penye wako ni shida ya network, sababu ulisikia ama mliweza kusikia hiyo live ilifaa wakuwe pale mlimani wakiweza kuenda kuomba. So I think let's not judge. Wacha nimalizane na what I'm doing and I will have to nifanye communication, then nitawaambia kwenye wako ama kitu chenye kinafanyika huko. So guys, let's pray for them. Tuendelee kuwaombea, manake mnajua mlimani kule kwa msitu mambo vile inafanyika. Mnajua mlimani ni kurisk, lakini maombi ndio inatuwezesha, sababu mlimani either unaweza enda hata mlimani upatikane kwa msitu na mnyama hatari ama guys, I think mnaelewa vile mambo iko sasa hivi. Hatuwezi risk each and every time tushinde tukirisk, but Mwenyezi Mungu ako na ataweza kutupigania. So najua pia nyinyi mko hapo nje mnaendelea kuwaombea. Najua mko hapo nje mnaendelea kutuombea. Najua mko hapo nje mnaendelea kuamini kila kitu kitakuwa sawa upande wetu. Na sisi ni akina nani? Wacha pia sisi na sisi tuamini ile kuamini yetu kidogo, na Tuweze kuona mafanikio ama tuweze kuona blessings kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tunajua furaha itakuwa juu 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 juu. Itakuwa sisi ni kuimba shangwe na nderemo tuki celebrate, si ndio? So sina kitu kikubwa cha kusema ila kuwarudishia tu shukran kwa wale wenye wanaendelea kusimama na sisi, wale wenye wanaendelea kutuombea, wale wenye wanaendelea. Najua watu wanatufanyia vitu mingi pale nje, sababu we have got more friends pale nje, mpaka unapata wana reach out through the phones, wanatupigia simu, unasikia wanasema Junior, kama umekwama ama kama you need, kama unataka any support, do this and this. Na ni watu wengi wametusaidia nje pale kwa kuweza kutupatia makarau, kutupatia madaktari, kuweza kutupatia ma DCI. So si vizuri pia kuweza kuwataja hapa hivi kwenye kamera, but najua tumesaidiwa na watu wengi sana na I really appreciate, thank you so much kwa wale wenye wanaendelea kusimama na sisi. Na guys, niliwaambia vizuri, kama unajua uko pale nje unatuwatch, labda wewe ni askari ama labda tuseme wewe ni daktari ama tuseme labda uko na uwezo. Unajua unaweza kuwa unatuwatch, labda your brother, your cousin ni KDF, labda your brother, your cousin ni DCI, labda huu, unajua familia ni kubwa. So unaweza pata labda uko mahali na best doctor mwenye anaweza tusaidia hii kazi yetu. Unaweza pata uko mahali na best DCI ama best police officer mwenye anaweza ingilia hii story yetu na aweze kutusaidia. So ndo maana huwa tunaweka namba yetu pale chini. Namba yetu ni 0792600220, na pia labda namba ya Pastor Nancy, I think mko nayo, namba ya Director J mko nayo, namba ya I think mko na namba za watu wengi sana wenye mnaweza kuwapigia masimu na muweze kuwapa hiyo usaidizi, labda hiyo usaidizi wenye nimeweza kuambia upande wa uchunguzi, upande wa matibabu. So endeleeni kutusaidia sana. Kando na hiyo pia kuna wale labda ulipata issue inatokea wanatuambia, ama unapata watu wanani reach out wananiambia Junior do this, kumaliza hiyo kesi fanya hivi, tafuta daktari aweze kumaliza hiyo kesi na kila kitu kitakuwa sawa. So pia labda unaweza kuwa labda unajua daktari ako mahali kwa YouTuber mwenye labda mimi simjui ama simfahamu. So unajua si eti tunajua kila mtu hapa online, but nyinyi najua guys, you have got more time, mnapitia online vizuri, so mnaweza kuwa na daktari mahali wenye labda anaweza kuja tusaidie hii kazi, si ndio? So kama uko na any doctor, kama uko na any, kama uko tu na usaidizi wowote wenye unaona ni kama huo usaidizi unaweza kuwa mzuri kwetu, you just communicate, tell us, na sisi najua tutawapata na wataweza kutusaidia mahali penye labda najua hatungeweza kusaidika, si ndio? So guys, endeleeni kutuombea sana. Thank you so much. Leo niweze kusalimia watu pale online. Kuna this lady mwenye anajiita Eunice Mbaka pale upande wa Gulf. Thank you so much for your love and support. Najua unatuwatch sana. Kuna this lady anajiita Godwill. Godwill, thank you so much for the love and support ile yenye unaendelea kutuonyesha pale online na watu wengi. Kuna Sherin, ni Sherin, kuna Triza na kuna watu wengi actually, siwezi shika kila mtu jina ama siwezi shika kila mtu jina lake lenye anatumia pale kwenye email upande wa YouTube, but najua nawapata loud and clear pale kwenye comments na naweza pia labda kupata usaidizi kupitia zile comments, manake mnatupatia advice kupitia kwenye comment, si ndio? So be blessed wherever you are, be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. And make sure kama una watch na haujaweza kusubscribe, Click hiyo subscription bell na we turn on, ndio nikiweza labda kudrop anything unaweza ipata kwa wakati through notification. Bye bye. Next time, make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Bye bye. To meet next time for any update.